Ni Abuu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi ja'alna min an-nasihin wa afhamna min al-ulum al-ulama ar-rashidin, wassalatu wassalam ala man nasakha dinahu adyan al-kufrati wat-talihin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, amma baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzitaka rehema na amani zimwendee kipenzi cha umma, bosi wetu, kipenzi chetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake kirama radhiyallahu anhu. Ndugu zangu Waislamu, ama kwa hakika sisi sote kilichotukusanya hapa wote kwa pamoja ni jambo moja tu, jambo ambalo ni kufurahi pamoja na watoto wetu yatima. Na sisi wenyewe ndugu zangu Waislamu ndio tunaopaswa kutambua ya kwamba sisi wenyewe Waislamu ndio wa kwanza wa kuidhalilisha dini yetu. Sisi ndio ambao tunaikadhibisha dini yetu kwa kuwanyanyasa watoto hawa mayatima. Allah tabaraka wa taala anatuambia ndani ya Suratul Maun, baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, araaita alladhi yukadhibu biddin, je, unawafahamu wale ambao wanaikadhibisha dini? Unawajua wale ambao wanaikadhibisha dini? Fadhalika alladhi yad'u al-yatim, ni wale ambao wanawanyanyapaa mayatima, ni wale ambao wanawatenga mayatima. Yaani yatima anafanywa kama mfanyakazi wa ndani, badala ya umhendo umliwaze mtoto yatima, umfanye asijisikie huzuni, asikumbuke wazazi wake. Wewe ndio unamfanya kama mfanyakazi wa ndani, kila kazi ni yeye, kuosha vyombo yeye, kwenda mashinani yeye, kila kazi yeye. Sasa Allah tabaraka wa taala ametueleza hawa ambao wanawanyanyapaa mayatima ndio ambao wanaidhalilisha dini yetu, wanaikataa dini yetu. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema, man masaha ala ra'si yatim, mtu yoyote atakayegusa kichwa cha mtoto yatima akamliwaza, akamwambia maneno mazuri ya kumfanya asikumbuke wazazi wake, mtu wa namna hii Allah tabaraka wa taala, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema, kataba Allahu lahu bikulli sha'ra marrat alayhi sana. Allah tabaraka wa taala atamlipa mja huyu kwa kila nywele moja aliyoigusa kwenye kichwa cha mtoto yatima. Allah tabaraka wa taala atamlipa mara 10. Akamgusa kwa mkono wake yeye mwenyewe, akamliwaza, akamfanya asikumbuke wazazi wake. Lakini pia hapo maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anasema, khairu baita fil muslimin baita fihi yatima yuhsinu ilayhi. Ama kwa hakika nyumba bora katika Waislamu, nyumba nzuri katika Waislamu ni ile ambayo inaishi na yatima, inampatia haki zake stahili. Si kuishi na yatima halafu unamfanya kama mfanyakazi yani. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza hakika nyumba nzuri kwa Muislamu si tu kujenga maghorofa, nyumba nzuri ukaweka vigae, hapana. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametueleza, lakini akaendelea akasema, wa sharru baita fil muslimin baita fihi yatima yusara ilayhi, na nyumba mbaya zaidi kwa Muislamu ni ile ambayo inaishi na yatima lakini haimpatii haki zake stahili. Ndugu zangu Waislamu, tusiwatenge watoto hawa mayatima, tusiwanyanyase, kwani hawa wanaofanya mambo ya namna hii wanawanyanyapaa mayatima, wanawatenga mayatima, kwani mna ahadi na Allah tabaraka wa taala ya kwamba hamtokufa. Yaani wewe unawadanganya watoto hawa mayatima, unawalia mali zao ya kwamba tunakutunzieni, mkikua mtavikuta. Mnawadanganya tu. Allah tabaraka wa taala Watu wa namna hii anatueleza, anasema ama kwa hakika wale ambao wanakula mali za yatima kwa kuwadanganya danganya tu, na wao kufanya hivyo wakaona kwamba wamewaweza, wamefanya jambo la kheri, bal huwa sharru lahum, bali hayo wanayoyafanya shari, wanajiwashia moto mkali ndani ya matumbo yao. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia maswahaba, ijtanibu sab'al mubiqat, jiepusheni na madhambi ya aina saba, aina ambazo zinaangamiza nafsi ya binadamu. Maswahaba akamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ni madhambi gani hayo ambayo yanaangamiza nafsi za binadamu? Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ashirku billah, ni kumshirikisha Allah, wa sihr, na uchawi, wa akla riba, na kula riba. Lakini akasema wa aklu mali yatim, na kula mali za watoto yatima. Ndugu zangu Waislamu, wapende watoto hawa mayatima. Mwisho kabisa niwapongeze viongozi wangu katika kufanikisha jambo hili, kwani hii imekuwa ni desturi kwa shekhe wetu wa mkoa. Tuzidi kumwombea kwa Allah tabaraka wa taala ampe umri mrefu wenye afya na uzima, ili tuzidi kuenjoy yale yaliyoko katika kichwa chake. Wabillahi tawfiq wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.